Dunia tambala bovu, bibi aliniambia. Dunia tambala bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, maana yeye ndo mpaji, mbona kila nalofanya kwa ubaya.
Bingendo. Halo Ngendo.
Halo. Mimi mmesema mtoto wangu hatolewi kafara.
Mimi nishakwambia lazima nimtoe kafara kwa sababu ametoa siri zetu za ndani, na katika mipango yetu ya shughuli mtu akitoa siri zetu lazima tulisema tutamtoa kafara. Iweje leo hutaki mtoto wako atolewe kafara na ameharibu? Sintokubaliana na hilo kabisa, hata usemeje, sikubali.
Mimi sina watoto wengi, hata wewe mwenyewe unajua.
Unasema kuhusu watoto, mbona mimi mtoto wa kakangu nilimtoa na ulisherehekea, ulikunywa mpaka damu yake, ulifurahia. Ya kwako unaonaje kwamba ya kwako haifai?
Kama ni mtoto wa kakako, kwani si tulikunywa damu wote?
Sikubali kabisa,
Tulikunywa wote, kwa hiyo hakuna mtu alilazimishwa. Kwa hiyo mtoto wangu mimi siwezi kumtoa kafara.
kwa sababu unasema mimi nilikataa wa kwangu, hata wa kakangu pia ni wa kwangu.
Siwezi kumtoa mtoto wangu kafara, na huwezi kuniambia chochote aise. Siwezi nimtoe mtoto wangu kafara bwana.
Hata uongee vipi, sikubali. Kwanza kumbuka, mimi ni mkubwa wako wa kazi, na mtoto wako lazima tumtoe kafara, sio ufurahie watoto wenzako.
Jinga nini wewe?
Ananikatia mimi simu, hanijui. Ngoja nimfuate huko huko aliko. Hivi we Ngendo, umepewa na nani ruhusa kunikatia mimi simu?
Unajua tumbo la uzazi wa mtoto. Kwa hiyo usinilazimishe nimtoe mtoto wangu kafara.
Umesahau tulivyotoa damu ya mtoto wa kakaangu eh? Na ulikunywa na maepe, ulicheza vizuri, uliona ile ndio tamu ya koko chungu.
Eti damu tulikunywa, ulilazimishwa. Mulitaka wenyewe. Mi kwanza ngejua kuna kafara la hivyo nisingekubaliana nalo. Dada, nikwambie kitu. Mimi sitakubaliana na huu ujinga wa mtoto wangu. Mimi nina watoto wangapi? Na watoto wawili tu, hata wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo siwezi kumtoa mtoto wangu kafara.
Sasa maamuzi yote ninayo mimi, utanijua mimi ndio Vija mwenyewe hapa mtaani.
Iwe vija au vijani, mi sitaogopa. Kwani we nani bwana? Eh? Yaani uchawi unajifanya mkubwa, umekuwa rais. Simbabaishe ese, simbabaishe kabisa.
Hivi wewe unaleta madharau. Wewe ukijua hivi, mimi najua hivi mama.
Nasema kama wewe ni vija, kuwa vijani. Usimbabaishe, wewe humbabaishi chochote wewe. Huniambii kitu. Yaani wewe huniambii chochote. Siwezi kumtoa mtoto wangu. Nenda kokote.
Siendi kokote, najiamini mimi mwenyewe. Mimi ndio Vija mtaani.
Na mimi nakuja huko huko. Sitaogopa wewe ni vija au ni vijani. Siwezi kumtoa mtoto wangu aisee kwa ajili yako. Unalalamika eti nimekukatia simu. Mbona wewe umekuja kwangu na ukapandwa na hasira ukaondoka? Ina maana mimi sina roho, sina hasira. Hata mimi nina hasira. Tena mimi nina hasira kali sana, maana unataka umtoe mtoto wangu kafara. Mimi ndio inatakiwa niwe na hasira, sio wewe. Unajitapa wewe ni mkubwa. Lakini nasema serikali haijui uchawi, lakini safari hii itajua uchawi. Nitalikemea hili mpaka serikali ijue uchawi.
Nataka awe mkubwa, na hiyo haitawezekana kamwe. Ni mpaka mtu auliwe au afe. Sasa nataka kuniua, ina maana nataka kuniua mimi ili awe mkubwa. Sintokubali.
Binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba
Na nitakukomesha. Anajifanya mkubwa. Mkubwa wa nini? Si tunaheshimu marais ndio wakubwa. Yeye ana ukubwa gani? Kubwa wa uchawi. Yaani nitamkomesha, hanjui. Yaani hanjui. Anajifanya mkubwa, mimi nitamkomesha. Hivi Eliki yuko wapi? Asije akamtegea huko njiani. Ngoja tu nimfuate mtoto wangu.
Moyo wangu mwarobaini nicho.
Odi.
Karibu.
Mambo.
Safi vipi?
Safi.
Kwema.
Mzima.
Salama, karibu.
Ni mtoto wako?
Hapana, hayupo.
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 Sawa. Atanikuta hapa?
Takuta hapa hapa, labda mlikuwa mmeahidiana kwamba utamkuta hapa nyumbani.
Hapana.
Sawa.
kuniona mbele ninasonga,
Karibu kiti hiki hapa. Muda mshana mimi, kwa hiyo takukuta hapa.
natufanya vibaya.
Kila siku hayupo, kila nikija hayupo. Leo nitakaa hapa hapa. Sitaondoka hapa. Kila nikija hayupo, kafunga mlango sijui nini. He. Maana leo patachimbika.
HITILAFU kama kupendana walipendana wakashibana.
Sasa hizi dada.
Salama mama za kwako.
Salama. Ese kuna ule kijana wangu ule anayetembea na kunywa sana, ule mlevi. Hajaje huku?
Shoga yangu ndo katoka sasa hivi. Kapita kona nyingine kaenda kununua kwa tayari.
Jamani. Nitamuona kweli?
Hebu jaribu kwenda huko kumtafutia huko mbele mbele huko. Klabu nyingine hujui.
Lakini aliingia hapa.
Hapa alifika na akachukua vitu vyake vya siku zote. Akasepa. Kwa hiyo hata sihangaika naye tena.
Jamani, huyu mtoto nitamuonea.
Tafuta huko utamuona.
HITILAFU yule kapata ndoa ila kukosa mtoto imekuwa HITILAFU. Kusoma kasoma ila kupata kazi imekuwa HITILAFU. HITILAFU kama kupendana walipendana wakashibana. HITILAFU ila ugumu wa maisha umefanya umeachana. HITILAFU.
Vipi mdogo wangu ile?
Safi sister, vipi?
Safi.
Sister, ni siku ya tatu sasa hivi sikuoni nyumbani. Unalala wapi na unaamkia wapi?
Unaniuliza maswali hayo kama nani?
Kama nani? Mimi ni mdogo wako. Yaani ni lazima nijue. Sababu utakapopata shida au matatizo, hivyo unafikiri mimi nitajisikiaje? Au nitajibu nini wewe utakapopata shida wewe?
Mdogo wangu, unajua kabisa kodi ya nyumba nalipa, chakula nanunua mimi, mavazi na kununulia mimi, ada mimi, madaftari mimi, alafu unaniuliza maswali hayo mimi nikujibuje?
Sawa, hata kama ni hivyo, lakini lazima mimi nijue unapolala na lazima nijue unapoamkia ni wapi. Sawa, kwa sababu mimi ni mdogo wako. Kumbuka tunakaa nyumba moja, mimi na wewe. Sasa unafikiri utakapopata shida mimi nitajibuje sasa?
Sasa sikia nikwambie, unavyoniona mimi siko nyumbani, nakimbia marejesho. Na hivi sasa hivi nimetoka huko kwa marafiki zangu, kwa nimelala huko. Na nimemisi kulala nyumbani. Yaani hapa ndo nataka nije nyumbani. Kula nakimbia marejesho, nakopa kwa ajili yako usome. Nakopa kwenye kikoba huku.
Nalipa ada. Nakopa kikoba kingine narejesha huko. Hivyo nakimbia madeni. Na ndio maana leo nimemisi kuja nyumbani. Nataka je nilale nyumbani. Kwa hiyo sinaona kwamba sipo nyumbani ukasema baba dadangu ameenda wapi nini, marejesho, marejesho ndio yananikimbiza.
Sasa sister, wewe kama usingeniambia mimi ningejuaje hayo yote? Eh? Kwa sababu mimi nakulaumu, lakini unafanya yote hayo kwa ajili yangu. Sasa mimi ningejuaje kama usingeniambia? Alafu kwa hayo maneno ulioniambia, huko nyumbani nilikotoka nimemwacha mdada fulani hivi fupi. Nimemwacha hapo nyumbani amekusubiri hapo. Bila shaka ni hayo mambo yenu ya vikoba hayo.
Dada anafananaje? Mweupe mweusi?
Mweusi fupi hivi.
Yeye atakuwa ni Teddy huyo. Huku unaenda wapi?
Mimi nilikuwa naenda hapo kwa rafiki yangu hapo. Kuna mambo yangu nilikuwa naenda kuyafuatilia, mambo ya nani ya chuo huko.
Sasa sikia nikwambie. Usiende kwanza huko, hebu rudi nyumbani. Ukimkuta nenda kamwambie dadangu hayupo amesafiri. Ikiwezekana mdanganye hata nimeenda Moshi. Alafu akishaondoka unipigie mimi simu sasa nije nyumbani. Leo nimemisi kulala nyumbani. Sawa?
Sawa dada, nimekuelewa.
Sawa, nenda basi chapo. Alafu akishaondoka tu nipigie simu na mimi nije nyumbani. Nataka nije nilale nyumbani leo.
Bibi aliniambia dunia tambala bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, maana yeye ndo mpaji.
Sawa, hamna shida.
Mbona kila nalofanya kwa ubaya, hawapendi kuniona mbele ninasonga. Mbona mapenzi yanatufanya vibaya, yule kapenda asipopendwa kutwa analia. Hitilafu. Yule kapata ndoa ila kukosa mtoto imekuwa hitilafu. Kusoma kasoma ila kupata kazi imekuwa hitilafu.
Halo.
Sasa mimi nilikuwa nataka nikuombe samahani. Wewe ulikuwa umekunywa, umelewa na mimi nikawa nimekunywa. Si unajua tulikunywa wote. Isitoshe ukaniambia nikupeleke chumbani. Na mimi ndio maana nikakupeleka chumbani. Kilichotokea sasa ndo kama hicho, ikatokea ikawa tumelala.
Na sawa, unajua madam, kitu ambacho kimetokea mimi kwangu sijakipenda, lakini kwa sababu umeniambia sorry, sidhani kama kuna upinzani juu ya hilo swala hapo. Acha tu nikubali, lakini kiukweli kimenitoa katika njia, yani katika reli kabisa, na ni kitu ambacho sikutegemea kwamba naweza nikaja nikakifanya. Na isitoshe hata nyumbani tayari mke wangu ameleta shida sana, hata sasa hivi ameondoka, sijui alipoelekea, lakini yote ni kwa sababu hii, unaona. Na kitu kingine, unajua kulala siku nzima, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Sijawahi kulala nje ya nyumba hata siku moja.
Na ndio maana nakuomba samahani. Mimi sijakusudia iwe hivyo. Ndio kama hivyo tumetokea, ni bahati mbaya, kwa hiyo mimi naomba unisamehe.
Yani kiukweli imekuwa ni kitu ambacho kimenipunguza kitu fulani kikweli. Kwa hiyo hamna shida, madam umesema kwamba sorry, okay, haina shida.
Umeondoka hujaaga, umekasirika. Kwa hiyo ndio maana nikaamua nikuombe samahani. Ila nilikuwa naomba nikutumie angalau chochote kitu. Naomba lakini.
Sawa, na kwa sababu umeamua kujitolea, mimi siwezi kukataa. Asante, nitashukuru tu.
Basi sawa, nashukuru sana kama umekubali. Basi nakutumia sasa hivi.
Sawa.
Okay.
Shumadima Classic.
Natetemeka kibaridi, homa zinapanda na kushuka, maumivu yanizidi, hata kumpenda ndo najuta. Kifua chanibana sikohoi, huenda pumu ya mapenzi, napumulia oksijeni mimi sio. Nimeamini jana sio leo, na jana haiwezi kuwa kesho. Ona mende kageuka kipepeo, kapeperuka kapotea na
Katika tuma kweli.
bado haitoshi, au kaipiga ndumba maana hanitoki.
Halo.
Umeiona eh?
Nimeona. Asante.
Nashukuru sana kwa kuipokea. Ila chochote utakachojisikia kuniambia, we kuwa na amani, niambie, wala usiniogope.
Sawa. Hamna shida, asante sana.
Nakutakia mchana mwema. Bye.
Kumbe nje yeye anagawa. Oh my, oh my, oh my, oh my, umeniumiza kinoma noma. Nikisema nivute.
Atakuja tena kidogo kidogo, mimi sikubali mpaka aje. Baadaye amepokea hela. Safi.
Sawa. Nikaitoa. Angalia kitu cha kupika hapa. Una ameenda wapi sasa? Nikatoa hela kwanza.
Bibi aliniambia dunia tambara bovu, binadamu hawana jema.
Hey, bado
Sasa nitaachaje kukuta? Lazima nikae nimsubirie, ndio siondoke.
kwani wewe ulimpigia simu?
Nimempigia simu hapatikani. Na jana yenyewe tuliongea akaniambia leo nikija atakuja kunipa mzigo wangu.
Patikani?
Afu mbona sasa hivi nampigia simu hapatikani kwa sababu gani?
Mbona mimi nimempigia simu na akaniambia kwamba amesafiri yuko Moshi.
Amesafiri huko Moshi.
Eh, yuko Moshi. Yaani mimi nimempigia simu akaniambia yuko Moshi amesafiri. Kuna msiba huko kwao ameenda mzika.
Ah. Kwa hiyo kaona msiba ni wa maana kuliko hela yangu. Sasa mwambie siku nyingine nikirudi hapa hatutaelewana. Unasikia? Ah, ndio hivyo nimeshakuachia maagizo. Siku nyingine nikija hapa hatutaelewana na dada yangu kabisa. Maana nikija hapo hayupo. Kila nikija hayupo. Yaani mimi namdai hela yangu ananizungusha. Hamna shida, mtaonana naye tu atanitambua.
Hitilafu kupendana, walipendana wakashibana. Hitilafu ila ugumu wa maisha umefanya umeachana. Hitilafu hitilafu ili mwenzako asipate ukaenda kwa mganga. Hitilafu tamani vya watu taikosa amani.
Asante.
Karibu ndani.
Hapana, nitamsubiri tu hapa hapa nje.
Ah, jamani, yaani ukae nje badala ya kuingia ndani.
Asante, nashukuru sana. Niko hapa hivi.
Basi sawa, hamna shida.
Haya, asante.
Ah, karibu.
Haya.
Yule kapenda asipopendwa kutwa analia. Hitilafu yule kapata ndoa ila kukosa mtoto imekuwa hitilafu. Kusoma kasoma ila
Hivi mpenzi wangu, ni nini kinaendelea kati yako wewe na Malea?
Kuna kibaya gani ambacho nakiona pale kwa Malea?
Hapana, naona tu nilikuwa nakupigia simu mkikutana.
Ushaanza wivu. Punguza wivu basi.
Hapana, sio hivyo. Ila nina wasiwasi juu yako.
Sawa. Najua tatizo lako ni wivu tu. Ila mimi nitakwambia ukweli. Kuhusu Malia kuna kazi amenipa ya kumfuatilia mwanae pale chuo. Kwa sababu anatoa ada nyingi sana pale chuo kwa mwanae, lakini mahudhurio ni mabaya sana kwa mtoto wake. Wewe sasa kama masuala ya kumfuatilia umeona kwamba Malia ananipigia pigia simu sana na nini? Hamna. Hakuna chochote kibaya kile ambacho kinaendelea zaidi yangu mimi na yeye. Kumbuka kwamba yule ni mzazi wa rafiki yangu. Lea pia ni rafiki yako. So hamna chochote kibaya kile.
Mimi sihitaji kufuatilia masuala ya Lea tena. Sitaki kujihusisha na hivi vitu kabisa.
Sikia nikwambie mpenzi wangu. Hakuna chochote kibaya ambacho kinatokea mimi na Lea. Kwanza kumbuka Lea yule mwanafunzi mwenzangu. Na sio mimi na mahusiano naye.
Ni sawa, lakini mimi sihitaji tu. Kwa sababu mwanzo ilikuwa ni Sabi. Na Sabi sasa hayupo na ameondoka kabisa pale chuoni, amehamishwa. Sasa hivi nitakuwa na wasiwasi na nchi. Na mimi sihitaji kuwa na wasiwasi na wewe mpenzi wangu.
Safi, mbona nimeambiwa tu umesafiri?
Si unajua masuala yangu ya kukopa. Yaani nimekuona hapa nimeshtuka, nimedhani Teddy eti amekaa hapa. Maana ninavyodaiwa. Niambie, na hapo hivi kwetu tunapopajua mimi watu walivyoambia watakuwa wanasikiliza hapa tunaongea nini. Hebu tunyanyuke twende ndani. Tuongelee ndani. Ile Mbona uko wapi? Umetoka? Hujafika.
Rudi.
Ondoa shaka juu ya hilo. Mimi ni wako tu. Na hakuna mwanamke mwingine tofauti ninayempenda zaidi yako.
Kweli nafurahi kusikia hivyo mpenzi wangu.
Mbona unywe hata kinywaji sasa, umekaa tu hivyo umetulia.
Hapana, nakunywa.
Alafu mimi sipendagi unavyopimaga vinywaji.
Usijali baby. Kidogo tu. Masuala madogo.
Unajua kwamba vina effect kwako.
Usijali.
Usijali.
Mara moja moja sio mbaya.
Mimi sipendi bana.
Usijali bana.
Sawa. Nakupenda wewe.
Nakupenda pia.
Hakuna mwanamke mwingine ninayempenda zaidi. Yaani umeteka moyo wangu wote.
Mimi pia. Kweli.
Yeah.
Nafurahi kusikia hivyo.
Kwa sababu vipi? Basi tukitoka tunaelekea tu geto.
Kweli.
Yeah, nilivyo miss sasa.
Nimekumiss pia.
Kwa mpaka saa ngapi? Leo nalala mazima, sitaki habari za kuniambia unarudi nyumbani.
Hilo tu. Talala mpaka asubuhi. Na hivi nilivyokumisi. Ila unachonikwazaga ni kimoja tu. Unapenda sana kukamia.
Amna. Kama si unaelewa nilivyo. Lazima nikuburudishe. Sasa nitakuburudisha nani zaidi yako?
Mimi mwenyewe napenda sana.
Love you.
Love you too.
Poa, mbona nimeambiwa umesafiri?
Shoga yangu ninavyodaiwa. Yaani ninavyokimbia. Yaani nafanyaga kudanganyaga nimesafiri. Nadaiwa madeni hayo. Kwanza nilivyokuona hapo nje umekaa. Mimi si nikajua ni Teddy. Kidogo nirudi nilipotoka. Yaani nimefanya kuchungulia mara mbili mbili kwanza.
Hivi, si nilishakwambia uachane na hiyo mikopo.
Sasa mikopo nikiacha mimi nafanyaje? Mdogo wangu ndo anasoma na ndo naitegemea na sina kazi unajua kabisa.
Hebu angalia unavyoishi kama ndege jioni.
Ila kweli, yaani hapa naishi kwa wasiwasi. Maana hata nimekwambia ufungue mlango maana hata mtu akigonga kwanza nijifiche uangalie ni nani.
Haya, ila mimi nakuomba tuachana tu na hiyo mikopo yako maana unaishi yani kwa kuogopa ogopa hofu.
Tuachane na hayo. Mambo mengine.
Mambo yangu ni magumu. Yaani mpaka nimekuja hapa nyumbani kwako. Kuna kitu nataka unishauri.
Kitu gani tena?
Ni mambo tu kuhusu mume wangu.
Mume wako umefanyaje?
Yaani huwezi amini. Mume wangu amekuwa na tabia za ajabu ambazo kuanzia amenioa sijawahi ona hata siku moja. Yaani mpaka roho inaniuma. Mary, hivi unajua siku ambayo tulihamia pale kwenye ile nyumba, mume wangu hakulala tena ndani. Nilikaa peke yangu nikiogopa. Je, mume wangu atakuwa amepatwa na shida gani? Nimemsubiri, kila nikiangalia saa hatokei, nikipiga simu hapokei. Hatua ya mwisho amekuja kunizimia simu.
Shoga yangu. Yaani mambo unanielezea mimi hata sijui nikwambieje. Hivi umepata hata usingizi kweli usiku, mtu amelala nje na umechunguza umejua yuko wapi? Maana unaweza ukasema amelala nje usijue ni wapi. Ukute kuna shida imempata. Au hujampigia hata rafiki yake unayejuaga yupo karibu naye simu ujue kama yupo kwa rafiki yake au amepatwa na shida gani. Kama yeye hajapatikana kwenye amepatikana na hajapokea, jaribu kumpigia rafiki yake. Labda atakwambia shida ni nini. Na kama rafiki yake na yeye hajui, sasa hapo ndo anze kufuatilia ujue yuko wapi. Unaweza ukajiumiza hapo ukuta mwenzako hujui yuko wapi, labda amepata na matatizo huko.
Yaani kitu alichokuja akaniambia kuwa eti alikuwa amekamatwa, lakini imani yangu Mary inaniambia kwamba alikuwa hajakamatwa. Je, yani ananifanya mpaka namuwazia mabaya.
Kwa hiyo amekuja nyumbani akakwambia alikuwa amekamatwa.
Bora hata basi angekuwa amekuja hiyo hiyo siku, amekuja kesho yake.
Yaani hapa nitakiwa mchunguze. Angalia sije ikawa labda kwa vile huna mtoto, ukute ndo anahangaika kwa saizi kutafuta mtoto. Maana wanaume hawanaga dogo. Unaweza kuta sasa hivi kashapata mtu huko kashadanganyika, ameenda na huko kuhangaika kutafuta mtoto. Sasa sikia nikwambie, mimi sinazunguka zungukaga kwa sababu ya mikopo yangu napita pitaga sehemu nyingi. Mimi nitakusaidia kuchunguza. Nitajua tu mahali yupo. Kama nikijua nitakwambia, na wewe mwenyewe usikae uchunguze. Tujue kama yuko wapi. Unaweza kuta kashapata mtu.
Sawa, nitalifanyia hilo kazi. Pia nakushukuru kwa ushauri wako. Naomba basi nikuache niwahi nyumbani.
Sawa, ila punguzaga huzuni, punguza nini, unakuwa una mawazo, vitu vingine unakuwaga saa ingine naona utakuja kupata pressure huko na masukari bure.
Niachie mimi sukari sitaki hata bure. Naenda.
Haya mwa shoga yangu. Je, nikusindikize au nikuache uende?
Not on the beat. Ah, macho yako mama, unaponiangalia, hata ukizima taa na kuona kwa hisia, nahisi kama napaa na unavyoniongezea, nalewa na si kwa taba pinguchu na njazia, mi kwako mtoto, oh, tazama maigizo, usije kopi ukayaleta nyumbani, mwisho kanyaza vikwazo kula.
GCM Sounds.
Bibi aliniambia dunia tambara bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, maana yeye ndo mpaji. Ona kila nalofanya kwa ubaya, hawapendi kuniona mbele ninasonga. Ambona mapenzi yanatufanya vibaya, yule kapenda asipopendwa kutwa analia. Yule kapata ndoa ila kukosa mtoto imekuwa hitilafu. Kusoma kasoma ila kupata kazi imekuwa hitilafu. Hitilafu. Kama kupendana walipendana wakashibana, ila ugumu wa maisha umefanya umeachana. Hitilafu. Hitilafu. Ili mwenzako asipate ukaenda kwa mganga. Hitilafu. Tamani vya watu taikosa amani.